That the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will also make clear that Title IX prohibits men from participating in women's sports. No serious country should be telling
Naam, ni kama kawaida tena kutoka ndani ya Julius Mix, tukiendelea kuleta habari ama mambo yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa na kufanywa na Donald Trump. Wakati huu amezungumza mambo ya msingi ambayo watu wengi duniani wamempongeza na kuzidi kumwombea Mungu wa mbinguni kwamba azidi kumsaidia ili aweze kufanya yale ambayo ameyazungumza. Si Waislamu, si Wakristo ambao wamempongeza, amepongezwa pande zote. Trump amekuwa akizungumza hapo awali juu ya kutambua ndoa za jinsia moja, akisema anaamini katika kile ambacho Mungu alikifanya kwamba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo akadai kwamba anatambua jinsia mbili tu ambazo ni mwanamke na mwanaume. Na baada ya hapo amezidi kukazia tena zaidi na kusema anachotambua ndicho hicho, na katika utawala wake ndicho atakacho kisimamia. Akasema wale wengine ambao wapo kinyume na hilo ni shauri yao, lakini yeye anaamini katika jinsia mbili tu. Katika maneno yake ambayo yanaonekana bado kuwa na msisitizo, amezidi kusisitiza kwamba katika awamu yake atapeleka mswada bungeni ili upitishwe kuwa sheria, na katika serikali yake anataka kuona kwamba sheria ikisimamia maneno ya Mungu ya kwamba duniani kuna jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Amezidi kuongea mengi na kusisitiza kwamba atahakikisha anasimama imara katika swala hilo. Katika jambo jingine tena, Trump alionekana akiwa ameshika Biblia huku akisema maneno mengi juu ya hilo ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho ni muhimu sana katika Marekani na dunia nzima, na anadai kwamba Biblia katika nchi yake imesahaulika sana, na ndio maana kwa sasa kunakuwa na mambo mengi sana ambayo sio mazuri na kumpendeza Mungu. Amedai kwamba katika masuala ambayo ameahidi pia kurejesha Marekani katika ubora wake, yani ile kauli mbiu yake ya Make America Great Again, amesisitiza pia kuirejesha Biblia akiwa katika madhabahu ya kanisa moja la Miracle Center. Ameahidi kuiona Marekani ambayo inayomwamini tena Mungu ili mambo ya nchi hiyo yapate kurudi katika ubora na katika nguvu ambazo wanazitegemea.
Don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights. It's happening all the time. It's a very sad thing that's going on in our country, but we're going to get it turned around. Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back.
Hayo ndiyo ambayo Donald Trump ameyazungumza na kupongezwa na watu wengi wakiwepo wa dini mbalimbali. Hii ni Julius Mix. Tuendelee kwa pamoja tukilike na kushare pamoja na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja katika habari za kila siku za wanadamu, sayansi, wanyama pamoja na teknolojia.